Kweli yani nimesikitika sana sana, japo hiyo video ni ya ukweli, na ni ya mwaka 2016. Nilikuwa na mahusiano na Bill Nass mwaka 2016 na tulikubaliana mimi na yeye mahusiano yetu ya private, and sielewi kiukweli hiyo video imevujishaje au ana maana gani kuitoa, kwa sababu namtafuta simpati ili anieleze zimefikaje kwenye mitandao, kwa sababu kama hiyo video ni kama unavyoona ni ya private, umeelewa? Ni sawa, vitu vinafanyika, watu wanakaa private, ni wapenzi wanafanya vitu vingi, lakini haimaanishi itoke kwenye public. Nimesikitishwa sana na kitendo kama hicho. Ni video ambayo ilishutiwa and imeshutiwa kwa application ya Snapchat, ambayo kisha shoot inajisave kwenye Snapchat, lakini kama wapenzi kuna ile kurushiana. Sasa sielewi wakati labda ameipata hiyo video sijui yani kwamba alikuwa nayo au ni mtu kachukua au ni yeye, sielewi kiukweli. Yani sijui niseme nini. Naomba radhi sana kwa familia yangu, kanisani kwangu, mashabiki, serikali yangu. Kiukweli video imenichafua sana, yani sana, mpaka ninavyoongea hivi yani I lost a lot of things. Ila adhabu ya maumivu ambayo nayapata sasa hivi inatokana na makosa yangu ya kumwamini mtu. Ilikuwa ni private, narudia kusema tena, mahusiano ya muda mrefu ya mwaka 2016 ambayo haya last more than 3 months, lakini imetokea hivyo. Sina cha kusema kwa sababu hichi sio kitu cha kwanza, though hii imetokea, imepostiwa hiyo video, lakini nishawahi kuwa na mahusiano na mtu kipindi cha nyuma pia, na alinitishia kabisa, yani alikuwa na picha zangu akanitishia kabisa, anataka kuzitoa, anataka hela nimpe, la sivyo ananichafua kwa sababu nimeshakuwa msanii maarufu. Mpaka nimeenda kumripoti polisi ndo akaacha kutishia. Nimejifunza kitu, yani nimejifunza kiukweli, nimejifunza kitu kikubwa sana. Na labda niwaambie tu vijana wenzangu, najua watu wengi wamechukulia tofauti, lakini hii sio kiki, ni kitu cha ukweli ambacho nilikuwa na mahusiano naye, yes, and na hii imetokea ya, lakini sio kwa dhamira yangu wala sio kwamba najivunia na hichi kitu hata kidogo, nakijutia sana na kinaniumiza sana. Sijui